Shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutegea Look Up TV. Hii ni TaarifaKuu, majadiliano yakiwa kuhusu mgomo wa madaktari. Naitwa Fiona Kenga, niko naye George Gibore ambaye ni wa kutoka KUCO, na leo anatupatia mengi zaidi kuhusiana na mgomo huu, yale ambayo tulikuwa tunayajua tayari na mengi ambayo tulikuwa pia hatuyajui. Kabla tuende katika ile break yetu, ulikuwa unatuelezea kitu ambacho lile wazo nikalikata kidogo, lakini tunaweza endelea kidogo kabla hatujakupatia swali lingine.
Ndio, so nilikuwa nimekuelezea matatizo, baadhi ya yale matatizo ambayo yanachangia mgomo katika hali katika ugatuzi.
Naam.
Ni kwamba tumekuwa na maafisa katika kaunti wale ambao hawaelewi sababu za kufanya promotion, na pia wanakuwa hawana ile relation mzuri na wahudumu wa afya. Mara mingi wanawachukulia kwamba ni mzigo, lakini si mzigo. Na kwa Kiingereza ningesema kwamba waga tunasema kwamba sisi sio liability.
Naam.
Hawa ni watu unaowategemea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huduma za afya zinaendeleshwa na pia afya za Wakenya ziko sawa.
Unapeano.
Kwa hivyo hawawezi kuwa kwamba hawa ni liability, hawa ni assets. So ni asset ambazo zinatakiwa kutumika vizuri, kwa sababu ni kama vile una gari lako. Gari lako unataka kupeleka mahindi ama mzigo wako kutoka point A to point B. Usipolipatia mafuta haliondoki, hata uliimbie wimbo gani.
Halitaondoka.
Sasa hawa wahudumu wa afya mahala walipo ni kwamba wao ni kama shamba boy, wamepelekwa kwa shamba, hawana pia jembe, hawana panga, hawatakiwi kufanya chochote. So ndio maana unapata kwamba kila wakati wana na pia unapata kwamba tumekuwa na uchelewaji wa kulipwa mishahara kwa muda, watu wanacheleweshwa zaidi ya miezi 3.
Mishahara.
Na pia ukijua kwamba sheria zile za Employment and Labor Relations Act wamesema kwamba utakuwa unalipwa mshahara wako kabla ya tarehe 5 ya mwezi mwingine, lakini unapata imeenda zaidi ya miezi yote, lakini anatakikana kwamba huyu mhudumu wa afya ambaye hajalipwa aweze kufika kazini.
Imepita.
Anatelekezwa. Yeye si punda, ni binadamu, ana hisia. Lakini anayemfanyia hivyo ni mtu ambaye yeye amekaa ofisini kila wakati na hana matatizo yoyote. So tunaona kwamba hiyo haiwezi kubalika. So tunaona there is a disconnect in management of health, human resource for health. Yaani wale wahudumu wa afya hawajakuwa coordinated vizuri.
Naam.
Na nataka nikwambie kwamba utasikiaje ukijua kwamba mwenzako mlio ajiriwa naye the same day, pande ile anafanya vizuri, ameruhusiwa kwenda shule na wewe umenyimwa, licha ya kwamba wewe una hiyo mahitaji pia, amelipwa, wewe unasubiri miezi 3 kabla hujalipwa. Yaani unapembeleza. Umekuwa hata ni afadhali mama mboga, kwa sababu yeye anapata hela zake za kila siku za kutumia, na wewe unaenda hata kumwazima mama mboga, unakosa ile heshima ya kuitwa daktari.
Naam.
Kwa hivyo ndio maana tunasema kwamba hiyo imechangia sana, na utaona kwamba kwa mapendekezo yetu pia tukawa tumependekeza kwamba iwapo kutakuwepo na uwezekano kwamba constitution yetu, katiba yetu inakuwa inarekebishwa, basi tunahitaji tume ile ambayo inaweza simamia wahudumu wa afya na mambo masuala yote, kuajiri, kuweza kutransfer wahudumu wa afya, ile ambayo inaitwa Health Service Commission.
Health Service Commission.
Kama hiyo itakuja, itakuwa imeaddress a number of all these disharmony zenye ziko katika county.
Aha.
Kwa mfano, county fulani inaajiri mbaye mtu uko na tajriba sawa na mwingine, wanamlipa chini kama shilingi 5,000 na hao wengine wanalipwa juu. Unajua tu county B kwa mfano Makueni inalipa 25,000. Ukienda county B kama Machakos pale maybe wanalipa shilingi 80,000.
Naam.
Utafurahia?
Hautafurahia. Najua sana ni lazima kuwe na ule usawa. Lakini kando na hayo, Wizara ya Afya ilisema kwamba musitishe mgomo. Labda wakisema hivyo, kuna vile ambavyo wamekaa chini wakasema tutakaa na madaktari ama wahudumu wa afya kuweza kutatua ama kutafuta suluhu mwafaka kwa huu mgomo.
Oh, nataka nishukuru kwanza waziri wa leba Cherargei ameweza kuita wahudumu wa afya pamoja na waajiri wakaketi na akatengeneza committee ilikuwa inaitwa multi agency. The multi agency ilikuwa ina involve the SRC na Treasury.
Naam.
Treasury hawajaifika kwenye mkutano huo, Public Service Commission, the Attorney General's Office, na utaona hawa wote walikuwa wanaitwa kwa sababu kuna masuala kadhaa ambayo Yanahitaji kwamba waweze kufanya kutoa majibu.
Yanawagusa. Kutoa majibu.
Na ukiona kwamba Treasury hawajaweza kuja pale kwenye mkutano, kwa hivyo kumaanisha kwamba kulikuwepo na pengo.
Naam.
Attorney General walikuja, lakini bado hawajatoa suluhu kwa sababu yale ambayo kuna zile tunaita dubious contract, contract ambazo hazijafikia kiwango kufuatana na sheria, haswa haswa ile ambaye ni section 5 of the Employment Act.
Kabisa.
Hiyo ukiona kwamba ukisoma sheria tumemuita kwamba kuja shauri, ni vizuri kwamba waajiri wahudumu wa afya kwa sababu umependa unawaita majina tofauti, lakini wana qualification the same na unawapatia majina tofauti ili uweze kuwalipa tofauti. Unaona? Kwa sababu hiyo inatengeneza discrimination na disharmony in the employment labor. Actually it amount to forced labor ile ambayo unalazimishwa kufanya kwa sababu unajua kwamba hauna namna ingine.
Naam.
At the end of the day unahitaji hiyo hela hata kama ni kidogo ili uweze kujiendelesha.
Hiyo hela.
So hiyo ndio tunasema kwamba waliweza kuitwa, lakini tumeweza kujadili na nataka kusema kwamba tumekuwa na mikutano zaidi ya 6. Mikutano hiyo yote wale waliweza kutumwa pia kutoka kwa Ministry of Health na Council of Governors walituma wale ambaye tunasema kwamba ni maafisa ambaye hawana uwezo wa kufanya decision, wa kufanya maamuzi.
Naam.
Na kwa namna ile katika negotiation process, ukituma watu ambaye hawezi fanya maamuzi ni kwamba umeweza kulemaza hayo maongezi.
Naam.
Maongezi haya yalikuwa yamekuwa ni kama sisi tunachukulia kwamba yalikuwa purpose kufail. Baada ya siku mikutano 6 hatujaweza kupata suluhu. Na ndio maana mkutano upo.
Hamjaweza.
So Jumapili asubuhi tulipigiwa simu na Minister of Labor, tukaelezwa kwamba waziri wa health, waziri wa afya pamoja na Chairman Council of Governors walikuwa wakuje katika mkutano na tulikuwa tunahitajika kuwepo, wakasema wana suluhu kwa matakwa yetu ambayo tumekuwa nayo. Lakini tulipokuja pale kwenye saa 3 tuliketi mpaka saa 8. Baadaye tukapata taarifa kwamba hawakuji. Lakini pia tukasikia kwamba ni kama walikuwa wamesema kwamba sasa maongezi pia yamesimama, na wakashinikiza kwamba tuweze kurudi kazini. Na wanaposema tuweze kurudi kazini, hawataki kujua kwamba ukweli, na wamekuwa wao wenyewe wakisema kwamba matakwa ambayo tumeleta kwenye meza ni muhimu na yanahitaji majibu.
Ni muhimu.
Lakini kwa sasa wamekaa wameweza badilisha na kauli zao wamegeukia sehemu zingine. Na sisi tukasema basi kama wamefanya hivyo ni kwamba wameidhinisha mgomo na mgomo utaendelea.
Naam.
Ndio maana kwa sasa tunasema kwamba hatuna majibu mwafaka kwa ajili ya matakwa ambayo tulikuwa nayo.
Naam. Na labda kingine ningependa kuuliza ni kwamba ni nini ambacho serikali kinaweza fanya tofauti ambapo nyinyi kama wahudumu wa afya, madaktari, mutaridhika to a point kwamba mtaamua kwamba mnaweza kurudi kazini, kwa sababu huu ni wakati mgumu, wakati wa COVID-19, na ni wakati ambapo huduma zenu zinahitajika zaidi kuliko ule wakati mwingine ambapo mambo yalikuwa sawa.
Ni kweli huduma za afya zinahitajika zaidi, lakini pia maisha yetu yanahitajika zaidi.
Kabisa.
Na ndio maana tumesema kwamba sisi baada ya kuona kwamba maisha yetu yapo hatarini, tukaamua kuwapatia ilani. Na sisi nataka niseme kwamba kwenye tarehe 11 mwezi wa 11 tukapeana barua ya demands zile zile tulizoziweka kwenye ilani yetu ya mgomo. Hawakuweza kuyajibu. Basi baada ya siku 7 tukawapatia sasa ilani ya mgomo siku 14. Hawakuweza kujibu. Na ndio maana tunasema kwamba serikali ni wakaidi na pia hawana nia njema kwa ajili ya hudumu wa afya na kwa ajili ya wale ambaye Wakenya ambao wanaweza tafuta, wanaowatafuta services zao ama huduma katika sekta yetu ya umma. Na nikisema hivyo nasema hivi, tunataka watuhakikishie kwamba tuna vifaa vya kutosha vya kujikinga na COVID-19. Hilo ni moja.
Naam.
La pili, iwapo by any chance mhudumu wa afya akiugua na ahitaji kwamba ataweza kuwekwa kwenye hospitali, akuwe hospitalized, asiingie kwenye mfuko wake kwa ajili ya kulipia zile bills za hospitali.
Na hii ni kusema kama anaugua COVID-19 ama tu ugonjwa tu mwingine,
hata ugonjwa mwingine, kwa sababu yote pia inahitaji gharama.
Naam.
Lakini haswa haswa ile ambayo tumeona tatizo ni hii ya COVID-19. Nakumbuka hata hospitali za serikali kwa sahihi, hata wewe ukiugua, ukienda hata hapa KNH, KU KNH, utaitishwa shilingi elfu 200 kabla hujalazwa. Unasikia?
Ni ukweli.
So sisi wahudumu wa afya tunapeana huduma ambaye hatuwezi igharamia. Unaona? Yaani hatuna uwezo wa kuigharamia. Na tukasema kwamba uwezo huo katika sheria zetu ile ya Employment and Labor Relations Act of 2007 imempatia serikali majukumu ya kuhakikisha kwamba waajiriwa wake wanaweza kuwa na bima ya afya toshereshi. Unaona? Hata ile ambayo ni tume ya SRC ya kulipa mishahara wameweza pia kutoa ilani, wamewa advise kwamba inahitajika mfanye 1 2 3 na haijaweza kutekelezwa. Na ndio maana tunasema kwamba leo hii wakituonyesha mikataba, na nataka nikwambie kwamba mkataba ukitangazwa upo, hata kesho amka nenda kwa NHF waulize mko na mkataba na kaunti ngapi ambaye ni tosheleshi kwa ajili ya wahudumu wa afya ambaye inaweza wasimamia wakiwa na wameugua COVID-19. Utashtuka, haipo, hamna.
Hamna.
So hii siasa yote ya Mutahi Kagwe tunajua yupo na ako pale kwa muda, lakini kwa muda yule huko tunashtuka sana. Tulifikiri ataleta mabadiliko, lakini nafikiri kwamba ameingiliwa na matamshi na siasa mingi, na amekuwa mtu wa kupenda kutoa matamshi ambaye hatimizi. Na angekuwa anatimiza, nataka nikwambia kwamba sisi kila wakati tutamsupport na tuna regret hatujawahi kuwa na waziri ambaye labda amekuwa tu ni kuongea sana. Kwa mfano labda yeye angekuja wakati wa Mailu, sasa hii tukipewa tuchague na yule aliyekuwepo Mailu, tutarudisha Mailu.
Utachukua maili.
Kwa sababu yeye alikuwa anaongea machache na anatekeleza mengi. Unaona?
Naam.
Na ndio maana tunasema kwamba maybe yeye kupewa hii sekta yetu ya afya, labda amekuja kama maybe bahati mbaya na amekutuletea bahati mbaya katika sekta yetu ya afya. Na ngoja niseme kwamba wakilete hayo na waweze kuyaangalia yale ambayo tumeweza kuyalete kwao, walipe mishahara, waweze kuhakikisha kwamba wale ambao wamewekwa kwa dubious contract wamewekwa kwenye kandarasi ambazo zinastahili, na wahakikishe kwamba wale ambao wanahitaji kupandishwa vyeo wamepandishwa. Sisi tutakuwa tumekubaliana na tutarudi kazi.
Mtarudi kazini.
Ndio.
Baraza la magavana lilikuwa limetoa vitisho kwamba wahudumu wa afya ama madaktari pia wataweza kuachishwa kazi wale ambao wako kwenye migomo, na ndio maana walikuwa wanasema kwamba pia wataweza ku advertise the post so that other doctors ama wahudumu wa afya waweze kuchukua zile nafasi.
Asante kwa ajili ya hilo. Na nataka kusema kwamba hawa wote ni wanasiasa.
Naam.
Baraza la magavana limepewa majukumu ya kucoordinate the county government. Wao sio waajiri, la kwanza, na hawana mamlaka yoyote ya kisheria kuweza kupeana direction kwa counties. Na tuko na ile tunasema court orders against those directives.
Yes.
Karibu mbili ama tatu zile ambazo mimi najua. Na zile ambazo tumeweza kuona wanafanya ni ile kucurtail ama kujaribu kuwasukuma wahudumu wa afya warudi katika mazingira duni kufanya kazi ambayo inaweka maisha yao hatarini. Na tumesema kwamba sisi hatutishwi. Sisi hatutaweza kutii yale maagizo yao. Na sisi hatukubali kwenda kujitolea kuwa kafara kwa ajili ya kupoteza maisha yetu. Ni afadhali tupoteze maisha yetu, tupoteze mishahara yetu na kazi zetu leo, lakini kesho tuishi kutafuta kazi.
Kazi.
Na si vizuri leo nilipwe na kesho maisha yangu nipoteze. Hilo hali linakinzana. Tukipewa kuchagua, tutachagua kuishi kutafuta kazi kesho. Na hatutakubali ama hatuta choose ama kuselect ile ya kwenda kukufa na kesho tukose kuwepo. Kumaanisha kwamba kwa sasa wahudumu wa afya wanatilia maanani sana maisha yao, maisha ya familia zao na pia ya wagonjwa tunao ambao wahudumia. Na mpaka nikwambie kwamba tangia tulipoanza mgomo, maambukizi ya COVID-19 kwa wahudumu wa afya imepungua maradufu.
Yamepungua.
Na pia imepungua kabisa.
Unaweza tuambia labda kwa asilimia ngapi hivi?
Na nataka nikueleze kwamba ukiona hata takwimu zile ambazo zinaonyeshwa ni kwamba sisi labda tumekuwa katika wakati tunapokuwa hospitalini tumekuwa super infector. Super infector ni kwamba you can infect, una infect watu wengi sana.
Oh, kwa sababu unamhudumia mtu.
Na mazingira ya labda yale ya hospitalini pia hayajakuwa yale ambayo yana support kukata zile njia za maambukizi. Unaona? So na tukisema hivyo tunasema kwamba pia sisi kama wahudumu wa afya, by the way, tangia tulipoanza mgomo hatujampoteza mhudumu mwingine wa afya.
Sasa huu mgomo utaendelea mpaka lini?
Huu mgomo utaendelea mpaka serikali itakapotii na iweke priority zao sawa. Unapoona kwamba wanasema kwamba ili wamefanya, kwa mfano nimeanzia leo hii wakituonyesha wametoa vifaa zilizotekwa nyara pale KEMSA, hiyo ni hatua moja.
Naam.
Hatua ya pili, watuonyeshe kwamba wameweza kutupatia bima ya afya toshereshi, hiyo ni hatua ya pili.
Naam.
Hatua ya tatu, waweze kulinganisha ama kuwapatia wale ambao wako kwa kandarasi duni, wawapatie kandarasi sawa ile ambayo inakubaliana na sheria. Basi hiyo ni hatua ya tatu.
Naam.
Na pia kulipa mishahara wale ambao hawajalipwa, na wahakikishe kwamba wote wamelipwa na arrears na marupurupu yale ambayo hayajaweza kulipwa. Basi hiyo ni hatua nyingine. Lingine la muhimu na ni la muhimu sana ni kwamba waweze kuwapatia wahudumu wa afya motisha kwa kuwalipa ile ambayo ni tunasema kwamba ni marupurupu ya hatari.
Risk allowance.
Hilo ni muhimu sana kwa wahudumu wa afya. Pia katika kaunti zile ambazo hawajapeana promotion wapeane. Na nataka nishauri kwamba the County Public Service Board ni kitengo ambacho kinakaa kama mwajiri, yani ambaye ndiye mwajiri katika county government. Lakini wao wanatekeleza yale majukumu kwa niaba ya Public Service Commission. Unaona? So kwa namna hiyo Public Service Commission wakati ambapo COVID-19 ilipokuja waliandika barua nyaraka wakiwa advise kwamba wakati huu mgumu wa COVID-19 wahudumu wetu wa afya ambao ndio wanatumika kipaumbele ama basi ngao yetu kwa ajili ya kupigana na COVID-19 wapewe promotion.
Kipaumbele.
Na wao wenyewe wakachukua mamlaka kuwapa promotion baadhi ya wahudumu wa afya ambao wanafanya kazi na Wizara ya Afya peke yake.
Naam.
So hayo maagizo hayakutiliwa maanani na hakutekelezwa mpaka leo hii. Na ndio maana tunasema kwamba hiyo ni hatua nyingine. Lakini pia kama iwapo haya hayatawezekana, ukiona kweli leo hii mwanasiasa wote kila mahali akisimama aseme kwamba tunataka hili lifanyike, tunataka hili lifanyike, tusichange sisi kwa ajili ya kulipia bills za hospitali, tutakuwa tunafurahia. Na nafikiri kwamba tutarudi kazini tukiwa na mioyo ambaye ni mioyo imefurahia. Ndio.
Kwa sasa muko tayari kwa mazungumzo na serikali?
Kila wakati. Unajua kwamba sisi ni baadhi ya wahudumu wa afya ni baadhi ya wale ambaye wanafanya kazi usiku na mchana na pia mpaka weekend.
Naam.
Ndio maana ukisikia nikisema kwamba tulipoita Jumapili tulikuwepo, hata kama ilikuwa Jumamosi, bado Jumamosi by the way tulikuwa kwenye mkutano.
Naam.
Na hata usiku tukiitwa, hata usiku wa manane, kwa sababu sisi hufanya kazi wakati wowote, tutakuwepo kwa ajili ya kujadiliana.
Naam.
Ile ambaye ni shida ni kwamba tunajadiliana na mtu ambaye hajafungua ama hajataka kusuluhisha. Yeye anajaribu tu ku remain na status quo. Anataka kukusukuma mbele, uendelee kwenda na yeye a retain position ile ambaye sisi tunasema kwamba lazima ibadilike. Kwa namna hiyo sisi tunasema kwamba we are willing kila wakati na muda wote ule atakapoitwa kwenye meza na wawepo viongozi wa serikali ambao wanaweza fanya maamuzi, basi nafikiri hata masuala ambayo tuko nayo, nataka nikueleze kwamba matatizo yaliyopo yale ambayo umeyaona hata kama ni mengi zaidi ya 11 ama karibu 11, yote hayo hayahitaji hata siku nzima kusuluhisha.
Kabisa. Karibu 11.
Na hiyo ni ukweli kabisa. Ni kwamba serikali ikiamua kuyatekeleza hata leo hii, hata usiku kesho waamke waseme kwamba angalia vifaa ndivyo vivi vimeenda, schedule tumesema twende, hata wahudumu wanahabari, angalieni vifaa tumepeleka hapa. La pili, kandarasi zetu za kuhakikisha kwamba wahudumu wa afya wana bima tetesheshi ndio hii. Itakuwa ngumu?
Haitakuwa.
Hamna. Kwa sababu ni serikali kwa serikali. Ndio.
Naam. Ni mengi ambayo tumeweza kuongea mtazamaji, lakini ni wakati kwamba kila kilicho na mwanzo Kina mwisho. Tumefika tamati ya majadiliano yetu na George Gibore, na ni wakati ambapo hatuna budi ila kusema kwa heri, lakini wahudumu wa afya bado wametilia shaka na kusema kwamba hawatarudi kazini hadi pale matakwa yao yatakaposikizwa ama yatakaposuluhishwa na serikali. Naitwa Fiona Kenga, shukran sana kwa wote ambao waliweza kufanikisha taarifa hizi ama majadiliano haya katika TaarifaKuu. Hadi hapo kesho, kwa heri.